Mtazamaji wa TBC na mdau wa Nanenane, maonesho ya Nanenane yangali yakiendelea nje kidogo ya jiji la Dodoma, hapa ni Nzuguni, na tumebahatika kuingia katika banda la TOSCI. Nao ni wadau wakubwa kutoka Wizara ya Kilimo ambao ni taasisi ya kudhibiti ubora wa mbegu hapa Tanzania. Na nimeingia hapa na kutana na mtendaji na atajitambulisha majina yake na atatuambia wao kama wadau wa Nanenane, TOSCI ni akina nani hasa,
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza nataka niwakaribishe watu wote waje banda letu la TOSCI hapa Nanenane Dodoma, eneo linaitwa Nzuguni. Mkija hapa mtapata yote ambayo mnahitaji kuyapata kuhusu udhibiti ubora wa mbegu. Basi naanza kujitambulisha, ninaitwa ndugu Dr. Nora Limo ambaye katika taasisi hii mimi ni mkuu wa kitengo cha ukaguzi wa mashamba ya mbegu. Ni mkuu wa kitengo cha ukaguzi wa mashamba ya mbegu. Lakini pia naomba niitambulishe taasisi. Taasisi hii ilianzishwa mwaka 2003 kwa sheria ya mbegu namba 18. Sheria hiyo ilitaka kwamba taasisi hii iweze kuanzishwa ili udhibiti wa mbegu ufanyike, wakulima wapate mbegu iliyothibitishwa ubora ili waweze kupata tija katika mavuno yao, ili waweze kupata chakula cha kutosha, ili pia waweze kupata kipato. Kwa hiyo ndiyo maana taasisi hii ilianzishwa. TOSCI tumegawanyika katika idara tatu kuu. Idara ya kwanza ni idara ya udhibiti ubora wa mbegu. Idara ya pili ni idara ya utambuzi na umahiri wa aina mpya ya mbegu, na idara ya tatu ni idara ya utawala. Kwa hiyo zote zikishirikiana zinaunda TOSCI yenye nguvu. Labda nianze na hii ya kwanza ambayo ni idara ya muhimu kabisa ambayo mara nyingi sana watu wanataka kuifahamu.
ambayo ndio ya muhimu kabisa.
Idara hii sasa inafanya kazi nyingi katika taasisi, lakini pia kazi kubwa kabisa inayofanya ni kazi ya kuona kwamba mbegu zinamfikia mkulima zikiwa bora. Kwanza kabisa zinasajili wafanyabiashara wa mbegu, na zikishawasajili wafanyabiashara wa mbegu, basi zinawafuatilia pia mashambani kukagua mashamba yale ambayo wafanyabiashara wa mbegu wanalima. Zinakwenda kule mashambani karibu mara tatu. Mara ya kwanza katika kipindi cha vegetative stage, pale ambapo sasa mmea unaanza kuchipuka. Sasa tunakwenda pale kuangalia kama hii mbegu inaweza ikatoka mbegu au haitatoka. Lakini pia tunakwenda mara ya pili wakati ambapo tayari maua yametoka. Tunataka kuona mfanano wa maua unafanana kama mbegu bora hii, kwa sababu tayari tuna mafunzo ya kukagua miche ikiwa pia mashambani. Kwa hiyo tunaiangalia pia mara ya tatu wakati kabla hujavuna. Je, hili gunzi ni lile gunzi ambalo tulitazamia tulione katika mahindi haya? Je, yana mfanano wa kiasi gani? Kwa hiyo je, yatatoa yale mbegu ambayo inatakiwa kuipata? Tukishajiridhisha kwamba inaweza ikawa sawa imepita, basi tunaweza kumpa sasa huyo mtu aendelee sasa na kazi ya kupeleka mavuno yake kwenye magala. Na tukifika hapo pia kwenye magala, tutaenda kuchukua mbegu na sisi wenyewe, kwa kuwa tuna utaalamu wa kuchukua zile mbegu katika magala. Na tutazichukua zile mbegu tutazipeleka kwenye maabara. Mwenzangu atazielezea zaidi. Tutazipeleka kwenye maabara kujua ina uhalisia kiasi gani, ina nguvu ya kuota kwa kiasi gani. Na tukishajiridhisha kwamba imeota kwa asilimia ambayo sheria ya mbegu imetutaka tuifuate, mfano mahindi, asilimia ya mahindi uotaji katika maabara zetu ni asilimia 90. Na ikiwa chini ya asilimia 90, basi huyo mtu hatumpi tena, au huyo mzalishaji wa mbegu hatumpi tena certificate auze kama mbegu, tutamuomba kwamba auze tu kama chakula. Lakini ikiwa juu ya 90 kama ni mahindi, basi tunampa certificate auze kama mbegu. Sio hilo tu certificate tunampa, lakini pia tutampa na lebo. Zile lebo zimeandikwa TOSCI. Na ile lebo sasa ukiona kama ndio tunataka kuwafundisha wafanyabiashara wa mbegu wanapofika hapa kwamba usinunue mbegu ambayo haina lebo ya TOSCI, kwa sababu ile lebo ya TOSCI sasa ndio inakufanya wewe kuijua hii mbegu imethibitishwa ubora, imepitia michakato yote ya udhibiti ubora wa mbegu. Na hiyo lebo tunataka kuwaambia wenzetu wakulima ni kwamba unapoiona pale dukani lazima iwe juu ya package yako ya mbegu, na unaikwangua kidogo, hata kama ukiwa na lebo yako, ukiwa na simu yako ya kitochi, ile simu ndogo kabisa, basi unaweza ukaikangua ukaandika nyota 148 nyota Alafu 52 reli. Basi pale atakuja maelekezo kwamba weka namba ambayo umeikwangua katika nini, katika hiyo mbegu. Basi ukishaweka ile namba inakupa maelekezo tena kukuambia unataka kujua kuhusu nini, kuhusu mbolea au kuhusu mbegu. Unachagua nataka kujua kuhusu mbegu, anakuambia mbegu hii imethibitishwa ubora na TOSCI.
Na mnajitofautishaje na wale matapeli ambao mara nyingi wamekuwa wakitengeneza lebo bandia na kufanya vitu kama hivyo? Kwa sababu tumeshakutana na kesi kama hizo, mtu anaiba, anaangalia inafananaje, matokeo yake anaenda naye anatengeneza. Mnajitofautishaje nao? Yaani mkulima atatofautishaje kwamba hii ndio TOSCI yenyewe inayotakiwa na hii ni bandia?
Asante sana ndugu mtangazaji, swali lako ni zuri mno. Hilo swali tumeshakutana nalo sana. Ina maana kwamba mbegu na lebo zetu sisi zina scratch. Naomba nikuonyeshe kidogo ndugu mtangazaji. Lebo zetu hizi hapa zina scratch hapa kwamba utakwangua. Sasa matapeli wanachokifanya wanapiga picha. Wakipiga picha wanaenda kurudufu namna hii, lakini hawawezi kufanya ile scratch. Umeona? Kwa hiyo namna moja au nyingine tumewashinda hapo. Kwa hiyo na kesi nyingi sana za matapeli zinajulikana hata na wakulima, kwa sababu tunawapa sisi hii elimu kwamba lazima ukwangue, na mkulima ameshakuwa sasa na hiyo knowledge. Akifika tu kwenye ile duka anasema nataka kukwangua. Kwa hiyo akishakwangua akaona kwamba hii mbegu inakwangulika na ina maelekezo, basi anajua hii mbegu imepitia mchakato mmoja wa kudhibiti ubora wa mbegu. Lakini akiona kwamba haina ya kukwangua, basi anajua hii mbegu sio yenyewe. Kwa hiyo anaiacha taratibu, anaondoka na anatupigia simu. Tumeshawapa taarifa kabisa. Na kesi nyingi za mbegu feki tunaletewa sisi na wakulima. Yaani tunamshukuru Mungu kwamba wakulima wetu wameshapata taarifa zetu na wameshajua kwamba wanatakiwa wafanye nini ili kupata mbegu ambayo imethibitishwa ubora na TOSCI. Kwa hiyo mara nyingi sana wao ndio wanatupigia simu. Jamani, mbona hii mbegu mtu anachota na kibakuli? Hii ni mbegu bora kweli? Tunamwambia hapo hapo, simama hapo hapo, tueleze ni wapi tunakuja kudhibiti. Kwa hiyo tunakuja mara moja kuweza kukamata. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, na wakulima wetu tunapokuja huku Nanenane namna hii, tunawapa elimu na wenyewe elimu inakaa kichwani.
Sawa sawa. Ukiachana na makao makuu pale mlipo, kwa sababu sasa nyie mnagusa zaidi ya 80% ambao wako vijijini. Ukiachana na makao makuu pale mlipo, ni wapi pengine ambapo mkulima anaweza kuwafikia kwa urahisi, ukiachana na masuala ya mtandao, yani kufika katika kanda zenu au ofisi zenu, mko wapi?
Asante sana. Umesema mtandao na mimi nimekumbuka kwamba kwa kweli kimtandao tunafikika kirahisi zaidi na mwenzangu ataielezea. Lakini nataka nikwambie kwamba Tanzania tumeenea kabisa kwa sababu hoteli ofisi kubwa iko makao makuu Morogoro, na tuna ofisi kanda ya kaskazini ambayo iko pale Arusha Tengeru. Tuna ofisi yetu pale ambayo inashughulikia mikoa inayozunguka Arusha. Pia tuna ofisi nyingine Mwanza ambayo inashughulikia mikoa yote ya kanda ya Ziwa, ofisi ya Mwanza. Pia tuna ofisi nyingine yetu Njombe, ina mikoa karibu 8 pale kanda ya Nyanda za Juu Kusini. Hiyo ofisi inashughulika kote. Pia tuna ofisi yetu mwingine Mtwara, lakini pia tuko mbioni kuestablish ofisi nyingine pale Tabora ambayo itakwenda mpaka Kigoma.
Basi ni tuweze kuzungumza na Dr. Mwakatobe. Karibu katika mic yetu. Kwanza tuambie Dr. Mwakatobe na jina lako Emmanuel Mwakatobe. Wewe unasimama katika idara ipi?
Mimi jukumu langu kubwa ni maabara ya mbegu ya taifa. Kwenye maabara ya mbegu ya taifa tuna maabara ziko tatu. Tuna maabara ya uhalisi wa mbegu, tuna maabara inapima uotaji wa mbegu, tuna maabara inapima afya ya mimea. Na kwa taarifa yako ndugu mtangazaji na ndugu wananchi mnaosikiliza na kuangalia taarifa ya habari, Tanzania ni miongoni mwa nchi chache Afrika ambazo maabara zake zina ithibati ambayo ni ya Easter. Kwa mfano ambayo ni cheti chake ni hiki hapa ambacho mwaka 2016 tulipata ithibati kimataifa, kwa maana kwamba nchi ya kwetu kama tukithibitisha mbegu bora wake inaruhusiwa kuuzwa dunia nzima kulingana na ithibati ambayo tumepata, ambayo pia ni chanzo cha kupata fedha kigeni. Na kupitia ithibati ya kimataifa ya Easter na OECD Seed Scheme imevutia wawekezaji wengi sana kuwekeza nchini Tanzania. Tuna kampuni kubwa nyingi za kimataifa ambazo zimewekeza Afrika Kusini, Zambia, Zimbabwe na Tanzania, na mbegu zinatoka Tanzania zinakwenda kuuzwa sasa Kenya, wanauza Msumbiji, wanauza Uganda, wanauza na nchi za nje kwa sababu ya ithibati kimataifa.
Tangu mwaka 2016 mpaka leo tumeendelea kuwa na uwezo huo wa kimadhubuti. Mbegu tukithibitisha inakwenda mpaka nje ya nchi. Kwa nini tunathibitisha mbegu kimaabara? Moja ya eneo ambalo lilikuwa mwanzo na changamoto kubwa sana ya wakulima ni mazao yenye tija. Ipo na mazao yenye tija kwamba ile mbegu ikihakikiwa ubora wake, mbegu ikihakikiwa ubora wake, ndipo mkulima anapata mazao mengi yenye ubora, lakini bila kuwa na gharama za kugharamia magonjwa mengi. Kwa hiyo sisi tunavyokuwa tunahakiki, tunaangalia uhalisi wake, kama je kweli ni halisi, hakuna takataka, hakuna madudu ambayo hayatoi kwa kwenye zile mbegu. Lakini uotaji, je, imefikia kiwango ambacho kwa mkulima ikienda shambani hata itaweza kuota vizuri bila kumpa gharama za kurudishia au kupata hasara kutokuota kabisa. Lakini pia magonjwa yako mengi na wadudu mbalimbali. Kwa maabara hii inaangalia kwamba hakuna ugonjwa ambao utaweza kuleta hasara au kuleta matatizo kwenye ardhi. Magonjwa mengine yakiwa kwa ndani ya mbegu yanahamia mpaka kwenye ardhi, tunaita seed borne disease na kwenda kuwa soil borne diseases. Kwa hiyo kwa avoid hiyo lazima mbegu ile ihakikiwe ubora wake. Yeah.
Dr. Mwakatobe, naweza kusema mnaupiga mwingi.
Na sawa.
Kabla kuanzishwa kwa TOSCI, hali ilikuwaje? Na baada ya kuanzishwa ni faida gani sasa ambazo tunaweza kusema sasa Tanzania tunajipiga kifua mbele kwa sababu sasa tuna taasisi ambayo sasa itakuwa kwanza imetuondolea zile changamoto ambazo wakulima walikuwa wanapambana nazo?
Baada ya TOSCI kuanzishwa, kwanza mwanzo tulikuwa na kampuni moja tu ya serikali ilikuwa inaitwa Tanseed. Lakini baada ya TOSCI kuanzishwa, makampuni zaidi ya 202 yameanzishwa nchini Tanzania kwa ajili ya kuhakikisha wanahudumia wa Tanzania na wasio wa Tanzania. Kwa hiyo baada ya TOSCI kuanzishwa, mbegu zinaingia kutoka nje ya nchi na kutoka nje ya nchi. Sababu ni uwezo wa kudhibiti ubora wake upo. Kuna wataalamu wa kutosha, kuna vifaa vya kisasa vya kutosha kama hivi vifaa. Ni vifaa vichache ambavyo watu wanavyo katika Afrika hii. Yeah. Na mbegu ikishakuwa imekidhi vigezo vya ubora, sasa tunatoa cheti cha ubora, certificate of seed testing. Lakini pia haitoshi, kila kifungashio cha mbegu ambayo tumeipima ubora wake, lazima kifungashio kibandikwe lebo ya TOSCI ambayo ndio alama ya ubora. Bidhaa zingine zinakuwa na lebo ya TBS, lakini kwenye mbegu zote lazima uangalie lebo ya TOSCI, hiyo ndio alama ya ubora kwenye zao lolote. Kabla ya kupeleka maabara, cha kwanza kwa mbegu zinazotoka nje ya nchi zikiwa aidha bandarini au mpakani, tunaenda kuchukua sampuli. Hii ni moja ya kifaa ambacho kazi yake ni hiyo. Tunaenda kuchukua sampuli kwenye hilo eneo, ile sampuli sasa inapelekwa maabara kabla ya kusambazwa. Na hiyo imeelekezwa kwenye kanuni ya mbegu ya mwaka 2007 kwamba kabla ya mbegu kusambazwa lazima tuipime ubora na kuchukua sampuli. Hata mbegu za nchini pia zikizi vigezo kule shambani, akishakuwa amechakata, tunaenda kuchukua sampuli, ile sampuli inapelekwa maabara kwa ajili ya upimaji ubora wake. Yeah.
Na mmekuwa mkiwakagua wale wanaozalisha mbegu, mnaenda mashambani, mmesema mara ya kwanza, mara ya pili mnawakagua. Nini mnaridhika na jinsi mnapowatembelea mnakuta wanafuata vile vigezo walivyopewa kisheria?
Kwa sababu mbegu ni biashara pia, ameingia gharama. Sisi kama wataalamu, kwa mujibu wa sheria na viwango vilivyowekwa, tukienda kule mashambani kama hajakidhi vigezo tunafuta shamba. Hatuna mjadala pale, shamba linafutwa na mbegu inaondolewa kwenye rekodi ya nchi.
Na imewahi kutokea?
Imetokea mashamba mengi tunafuta na inakuwa ina hasara kwake, na maana ile inampa kama labda alikopa hela benki au achukua fedha kwenye shughuli zingine. Kwa hiyo muda mwingine, wakati mwingine anakuwa makini zaidi. Kwa hiyo sisi hatuna compromise kwenye quality, kwamba kama hajakidhi vigezo shamba halikubaliki, kama ni mbegu pia haikubaliki kuwa mbegu bora. Mtu yoyote atakayepatikana anauza au kusambaza mbegu feki, kwa sheria ya mbegu ya Tanzania, maboresho yake yamekuwa ni mazuri sana kwa ajili ya kumsaidia mkulima, lakini na kumlinda mlaji. Ukipatikana na mbegu feki kwa sasa ni faini ambayo haipungui milioni 100 mpaka milioni 500 na kifungo aidha cha miaka 6 au miaka 12 kadiri mahakama itakavyoona vyema.
Naam. Haya, unamwambiaje sasa Watanzania ambao bado hawajafika katika banda lenu hapa Nane Nane?
Wito wetu kwa wakulima na Watanzania wote, TOSCI tupo viwanja vyote vya maonyesho nchi nzima.
Na tuko hapa makao makuu ya serikali, lakini pia kwenye maonyesho ya kimataifa na kitaifa tuko hapa Dodoma. Kwa hiyo ukija hapa utajifunza sheria za mbegu, utajifunza namna ya kutambua matumizi ya mbegu bora, utajifunza nini serikali inafanya ukiuziwa mbegu ambazo hazijakidhi vigezo vya ubora. Kwa hiyo tunatoa wito mkubwa wa kuja kutembelea banda hili la TOSCI upate elimu, upate ufahamu, lakini pia na maarifa ya kutosha juu ya matumizi ya mbegu bora na upate mazao yenye tija. Mbegu bora haigharimu, inalipa.
Mbegu bora haigharimu, inalipa endapo tu utakuwa umefuata zile kanuni ambazo TOSCI wanasema fuata hizi kanuni ili uweze kulima kilimo chenye tija kwa kufuata hizo kanuni na uweze kupata mazao mengi na mazuri zaidi, kwa sababu utakapofanya hivyo basi utakuwa umeuaga umaskini. Mimi ni Victoria Patrick, mpiga picha wangu ni Mesful Mnuo. Asante na kwaheri.